Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira, Mheshimiwa Anthony Mavunde amebainisha hayo wakati akizindua mfumo wa mafunzo kwa wanagenzi nchini, ambapo amesema lengo la serikali ni kuhakikisha kundi kubwa la vijana wanakuwa na ujuzi wa kutosha.
Vijana wengi wa Kitanzania hasa wale wahitimu wa vyuo vikuu na vyuo vya elimu ya juu watapata fursa sasa ya kupata mafunzo ya kujifunza, lakini na baadaye kuajiriwa, na tunakwenda kuondoa kile kikwazo kikubwa sana ambacho hata Mheshimiwa Rais wakati wa kampeni alikuwa anakisema cha kuhusu uzoefu. Tunataka leo vijana hawa baada ya kuwa wamepata mafunzo haya waende kupata ajira ya moja kwa moja, kwa sababu watakuwa tayari wamejifunza. Kwa programu hii itasaidia sana kumfanya kijana wa Kitanzania kwanza kabisa apate ujuzi wa kutosha kwa fani aliyoisomea, lakini pili inaondoa pingamizi lile la uzoefu na itamsaidia kupata ajira.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Chama cha Waajiri Tanzania ATE Dr. Aggrey Mlimuka amesema suala la uzoefu katika kazi ni muhimu kutokana na waajiri wengi kuzingatia kigezo hicho.
Soko la ajira sasa hivi huwezi ukaingia kwenye soko la ajira kama huna stadi zinazotakiwa, kama huna ujuzi unaotakiwa na waajiri. Kwa hiyo hii programu lengo lake ni hiyo, ni kupunguza pengo ambalo lililopo. Hatuwezi kuwa ni watu wa kulalamika kwamba vijana hawana uzoefu, hawana ujuzi, hawana stadi.
Itatusaidia kuondoa tatizo ambalo waajiri tunalalamika kwamba hatuna watu wenye ujuzi. Kwa tunaajiri watu kutoka nje. Umenielewa? Tunataka tuache kuajiri watu kutoka nje, tupate watu wenye ujuzi, yani skill ndio tatizo kubwa sana.
Mfumo ya mafunzo ya wanagenzi umeanzishwa na Chama cha Waajiri Tanzania. Amina Juma, ZBC.